Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunakutana katika darsa zetu, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku hii ya leo tutakwenda kutazama hadithi ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha baada ya kuiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tutakwenda katika maalumat katika ilmu za aina mbalimbali, hasa katika fizia al-Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunasema au anasema Bwana Mtume Muhammad, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu ba'da azwajihi wa huwa saimun wa kana amlakukum liirbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana Rasulullah, alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yuqabbilu ba'da azwajihi, akiwabusu baadhi ya wake zake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa kana amlakukum liirbihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwabusu wake zake hali amefunga, kwa sababu yeye alikuwa ana uwezo wa kuyaziwia matamanio yake. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe, kubusu mke wako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hali umefunga haifai kisheria, kwa sababu unaweza ukaharibu mambo. Tunakwenda vizuri eh? Sasa tuko sawa? Naam. Lakini kadhalika hapa Mtume anatufundisha nini? Wakati tunasoma hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad pale Ghazal Muslim School, mashekh zetu walituambia tuweke mstari, tuanze na rumuzul ilmi, kwa maana alama za ilmu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tuliweka mstari wapi? Hapa. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu ba'da azwajihi. Hapa tuliweka mstari tukasema Mtume alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tukaanza kwa hali hiyo, maana yake kubusu ni katika jambo jema. La yafaluhu rasulu sallallahu alayhi wasallama, halifanyi tendo hilo Bwana Mtume Muhammadin, ila tendo hilo lina faida, ndiyo maana akalifanya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi Sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake tuwabusu sana wake zetu katika nyuso zao, katika mashavu yao na hata katika sehemu za shingo zao, kwa sababu kuna vitu vikubwa viko hapo biidhnillah. Sasa mashekh zetu akatuambia fawaidul qubula, kwa maana faida sasa za kumbusu mke. Unapoingia ndani, umetoka kazini, mbusu mkeo katika shavu lake na katika shingo yake.
Unataka kuondoka kwenda kazini, mbusu mkeo shavuni mwake na katika shingo lake. Basi hii itatengeneza mahaba, itatengeneza mapenzi, lakini mwili unatengeneza homoni zinazoitwa hormonatu saada. Inatengeneza aina ya homoni ambazo zinamfanya yeye astarehe vizuri. Inatengeneza aina ya homoni ambazo zitakufanya wewe pia ubakie kuwa salama katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu ba'da azwajihi, Mtume alikuwa akiwabusu tena kwa hisia, akiwabusu kwa ladha, akiwabusu wake zake katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah. Kuna baadhi ya majitu lenyewe halimbusu mke wake, alimbusu siku ya harusi. Tena hiyo siku ya harusi anaambiwa na watu mbusu ili tukupige picha, yani anabusu ili apige picha. Baada ya hapo kuna baadhi ya wake busu la mume wake hajawahi kuliona. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Tuwabusu vizuri wake zetu, kwa sababu kwanza tunatengeneza afya zetu na afya zao. Tutakwenda kuona katika hali ifuatayo. Tunasema famintaqatul wajhi ghaniyatu bilghudadi walmawadi alkimyaiya allati tahtawi ala bayanati jiniyatin wa manaiya. Kimaarifa na kitaalamu imeonekana kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake katika uso wao, katika lipsi zao za mdomo, lakini kadhalika katika shingo zao. Imefahamika kwa mujibu wa taaluma, imefahamika famintaqatul wajhi, sehemu za uso, namna alivyoziumba Allah subhanahu wa ta'ala, ghaniyatun bilghudad, zina utajiri wa tezi za aina mbalimbali katika sehemu ya nyuso za hawa kina dada na wengineo. Lakini walmawaddu alkimyaiya, lakini kadhalika na katika nyuso za hawa kina dada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia kuna mawaddu alkimiaia, kuna sehemu maalum zinatengeneza kemikali. Hiyo kemikali iliyokuwa bora inayotengeneza saada, mahaba, inaandaa mwili wa mke pamoja na mume, na hivyo kumfanya kuwa na ladha na hamu na hamasa katika kuliendea tendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikuwa akiwabusu wake zake, ishara ya kwamba tendo la kubusu ni tendo lenye faida na halina hasara. Tuwabusu sana wake zetu, na hata ukiweza kutengeneza vinavyoitwa love bite ndo safi sana biidhnillah subhanahu. Si mnajua hiyo? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, alikuwa sio mshamba mshamba, hiyo eleweke. Sasa katika walmawaddi alkimiaiya allati tahtawi ala bayanatin jiniyati au jainiya wal manaiya, lakini kadhalika katika sehemu za uso wa huyu mwanadamu pamehifadhi takriban zile jiniat, kwa maana jiniat tunazokusudia ni DNA pamoja na almanaiya na chembe chembe kinga ambazo kwazo kama zikipata hamasa na hari, maana yake huyu ambaye chembe chembe zimepata hamasa na hari itamfanya afya yake kuwa imara zaidi. Ukimbusu mkeo unamtengenezea afya, mkeo akikubusu anakutengenezea afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu ba'da azwajihi, Mtume alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake kwa kuwa alikuwa akiwatibu kutokana na busu ni tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika kad takunu alqiblatu ablaghu min alfi kalmat litabiri an mashairi alhubbi wa thiqati walqurb, lakini tendo lile la wewe kumbusu mkeo, hii ni lugha iliyobeba zaidi ya maneno 1000 yanayoonyesha hisia ya hali ya juu kwako wewe kwenda kwa mkeo. Ukimbusu mkeo, basi mke hujiona anapendwa, hujiona furaha, hujiona faraja, hujiona ni mtu wa karibu yako, hujiona ni mtu, yani kila mazuri mke atajiona kwako, kwa sababu wewe umefanya tendo la kumbusu mkeo katika hali ya aina hiyo. Kwa hiyo kuliko maneno 1000 kumwambia I love you, nakupenda sana na hivi na hivi, maneno matamu matamu yale 1000 ni sawa na busu moja tu ukimbusu mkeo, kwa sababu ina tafsiri nyingi sana zinazoonyesha ukaribu, upendo wa dhati, inaonyesha yani wewe kumjali sana, kumuona ni mtu bora sana kwa tendo la wewe kumbusu mke katika hali za namna hiyo. Wangapi tunafanya? Tulibusu siku ya harusi tena kwa kuambiwa mbusu mkeo ili upige picha, basi baada ya hapo kuisha habari yako.
Sasa kuna busu la hivyo, busu la kupiga picha hatari sana. Kwa hiyo lazima tuwabusu wake zetu kama jinsi ambavyo alivyosema alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika tahtaju almar'atu lifatratin min almudaabati waltaqbili walmulatafa, na imefahamika kwa mujibu wa duru za kimaarifa, mwanamke anahitaji upatikane muda. Tunakwenda vizuri? Anahitaji upatikane muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya naye maandalizi, mcheze naye, umseme maneno mazuri, umguse mahala pa shingo yake vizuri, umbusubusu vizuri, angalau hata vijialama alama viwili vitatu vizuri kabisa. Katika hali za namna hiyo, mke anapenda sana kitu cha namna hiyo. Yani mke ni mtu ambaye anapenda sana kitu cha namna hiyo. Ndio maana Mtume hakuwa mzembe wala hakuwa mshamba mshamba. Mtume Muhammad alikuwa anabusu vizuri kabisa, tena kwa utaratibu bora. Sasa wewe shangaa shangaa afu akabusiwe nje huko, ndio utaona balaa. Tunakwenda vizuri eh? Lakini wal mulatafa, na Mtume alikuwa anapenda kumkumbatia yani kwa kadhalika vile kukumbatia. Ukimkumbatia mkeo anapenda, anafurahi, anaona raha katika hali za namna hiyo. Kumbatia sana mkeo vizuri kabisa, kwa utaratibu bora, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik, kwa hali hiyo, yufaddilu an-nisa'u taqbila qabla al-alaqati wa khilaliha. Kwa hali ya namna hiyo, maarifa na ujuzi umeonyesha ya kwamba mwanamke sasa hupenda sana kukumbatiwa, hupenda sana kubusiwa busiwa mara kwa mara, hata akiwa nje ya jambo lenyewe husika. Katika hali ya namna hiyo, kiingia nyumbani, mashallah, mke wangu, unamkumbatia kidogo na mbusu katika shingo zake, katika mashavu yake, basi hujiona yeye ndio yeye, hujiona hakuna mtu mwingine aliyo bora kuliko yeye. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo haya yafanywe majumbani. Mtume alikuwa akiyafanya haya kwa wake zake, sio uzungu, huu ni Uislamu. Tunakwenda vizuri eh? Huu ni nini?
Uislamu.
Hakuna Muislamu mshamba mshamba. Lakini wataslu raghbatu almar'ati fi taqbili lidharwatiha khilala fatrati tabwid, na mara kadhaa hawa kina dada huwa wanafika katika hali iliyokuwa bora sana, hasa wakiwa katika ule muda unaitwa fatratu tabwid, yani ule muda sasa wa kuwa viungo vyao vinazalisha homoni, inatengeneza mayai. Baada ya kutengeneza yale mayai sasa yanasogea kwa ajili ya kusubiria mbegu za kiume katika mazingira kama haya, huwa katika hali iliyokuwa bora sana. Sasa pale unapombusu mkeo, kuna vitu vinavyoitwa hormonatu saada, kwa maana kuna zile homoni zinazotengeneza amsha. Yani unapombusu mkeo, basi ile katika ghuddatu sunbur inatengeneza aina ya homoni inaitwa adubamin. Homoni hii ya adubamin inaufanya mwili wake unatulia, anajisikia raha, anajisikia furaha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwabusu wake zake. Mimi na wewe tufanye hivyo sana, alafu utaona utulivu unavyotulia wa nafsi na utulivu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika pale ambapo unapombusu mkeo, yani mdomo kwa mdomo, yani ukambusu lipsi zako zikawa katika lipsi zake, hii katika zile tunaita luab, haya maji maji yanayopatikana katika mwili wa mwanamume, ndani yake kuna aina ya homoni inaitwa testosterone. Homoni hii sasa itapata fursa ya kupita kupitia katika mdomo wako kwenda katika mdomo wake. Baada ya hapo sasa itatengeneza hamasa na hari ya hali ya juu, heshima, kukuheshimu, kukujali, kukuona wewe ni mtu bora katika mazingira kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya haya, mimi na wewe tunayafanya kwa wake zetu. Ni jambo bora sana kufanya hivyo. Mbusu mkeo, asikie raha, asikie ladha, aone furaha katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, wakati mtu anapombusu mkewe, basi kadhalika mwili wa huyu mke huwa unatengeneza aina ya homoni inaitwa al-adrenaline. Homoni hii ikitonea katika damu inafanya mapigo ya moyo yanakwenda mbio kidogo. Wakati yanapokwenda mbio yale mapigo ya moyo yanatengeneza utembeani, damu inatembea vizuri zaidi katika mwili wa huyu ambaye wewe unambusu katika mazingira kama haya, hivyo kutengeneza afya ya moyo, lakini kadhalika kutengeneza afya ya mwili kwa tendo la wewe kumbusu mkeo. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu ba'dha azwajihi, Mtume alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake katika hali za Aina kadha. Ukitaka kutengeneza afya, fata maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, majambo yatakwenda vizuri na kheri itaenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanyaje? Tubusu sana insha Allah wake zetu, sio wahuni. Ieleweke vizuri, mtu asiende kubusu mwanamke sio wa kwake huko, wazina haram mutlaka. Tunakwenda vizuri eh? Maana kuna vijana panaona ananitolea macho hapa. Kama hujaoa we kubusu hutakiwi kubusu, ukibusu unaenda motoni. Ukioa busu, kama hujaoa usibusu, ukibusu unaenda motoni. Tunakwenda vizuri eh? Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Pia kubusu kunaondosha maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili pia kunaondosha. Kwa hiyo mbusu sana mkeo, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah, warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.